Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda, nimemuona Bwana akibadilisha mambo, nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Tuimbe, nimemuona Bwana akibadilisha mambo, nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Makofi, makofi, makofi tena. Sisikii makofi tena. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo, nimemuona Bwana atakupea ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo, nimemuona Rabi akipeana, nimemuona.
Nimemuona Bwana amebadilisha mambo. Nimemuona Bwana apeana ushuhuda.
Yesu, nimemuona, nimemuona,
Nimemuona Bwana amebadilisha mambo.
Weka mstari wa kwanza awe ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama sio yeye akupe uzima. Wengi huwa tunalala tujui nani anatushughulikia. Bwana asifiwe. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Katika hali hiyo, kwa sababu yeye anakulinda. Unalala usiku, wengi wanakufa, wengi wanapatana na maajali, wewe Mungu amekulinda. Kwa hivyo kabla uamke ufanye jambo lolote ama upige hatua ya kwanza kwa mambo yako, Mungu awe mstari wa mbele. Bwana asifiwe. Na ukishamtangulisha Mungu, ndiposa utaanza kufanya shughuli zako zingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata katika uzima mpaka lazima uamke ukiwa mzima, ndiposa uende shughuli zako, ndiposa uende kazi zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukasema ya kwamba ni lazima uwe mama muombezi ama umtangulishe Mungu, na kumtangulisha Mungu katika mambo yako ni lazima uwe mama muombezi. Bwana asifiwe. Tukaangalia ya kwamba mama muombezi ama mama yule ambaye ana majukumu na amefikwa majukumu ya Kikristo ama ya kiungu, ni mpaka huyo mama awe serious kwa mambo yake. Bwana asifiwe. Asipende mizaa. Bwana asifiwe. Unaona wale wamama ambao walikuwa na mizaa katika maisha yao hawakuonekana na hata historia yao haikutambulika. Bwana asifiwe. Ama walitambulika katika maneno mabaya, maneno ambayo hayakuweza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuliweza kujifunza mambo mengi sana, na hiyo mambo bado tunaendelea kuiwekea mkazo ili tuweze kuwa wadhamana katika nyumba ya Mungu. Tukaangalia ukiwa na hekima utakuwa chombo cha kupendeza. Bwana asifiwe. Na tukaangalia katika Timotheo ambayo inasema ya kwamba sisi ni vyombo katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mungu kuna vyombo vya dhamani na kuna vingine ambavyo havina udhamani yoyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mama, usikuwe mama ule ambao unakaa katika nyumba ya Mungu na hauna udhamana, hautambuliki kwa kitu chochote. Bwana asifiwe. Jaribu kushika kila nafasi ili uweze kuonekana wewe ni mama wa dhamani, kwa sababu umetangulisha Mungu katika mambo yako yote. Bwana asifiwe. Tukawa tukijifunza, tukaangalia udhamani ya wamama wale ambao walikuwa na juhudi, ambao walijua kabla Yesu hajafufuka, wamama ndio walikuwa wa kwanza kujua Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wale wamama walijitoa kutumikia Mungu na kujitoa kwa mioyo yao yote na kwa mali zao zote. Bwana asifiwe. Tukaomba Mungu sana atusaidie ili tusikuwe wamama wa manunguniko kila wakati. Bwana asifiwe. Eti fulani atakuja unanungunika. Eti fulani atakuja nani ataimba? Fulani atakuja nani ataomba? Bwana asifiwe. Tukasema tutakuwa wa thamani katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wazee, mtakuwa na kazi ngumu. Iwapo tutaomba na tuzingatie mafundisho, tutakuwa wa thamani katika familia zetu, tutakuwa wa thamani katika jamii zetu. Bwana asifiwe. Tukasema ya kwamba unajua tuko katika jamii mbili tofauti ambazo zimeweza kuunganika. Bwana asifiwe. Mwingine amelelewa huku, mwingine amelelewa huku. Wewe ona vile Mungu ni wa ajabu, anaweza kuwakutanisha mahali pamoja. Kwa hivyo kabla haujashika tabia na kujua tabia ya mtu fulani anakaa hivi, huwa inachukua muda. Kwa hivyo nayo tena inataka hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukaa na hekima ya Mungu. Yaani tamani sana, tamani sana. Tukaona ya kwamba Zaburi akasema Daudi moja akasema ya kwamba hangependa baraza la mizaa, kwa sababu baraza la mizaa huwa inafanya inavunja hata ndoa nyingi. Baraza la mizaa linakoseshanga watu heshima. Bwana asifiwe. Hautakuwa chombo cha heshima kama wewe mwenyewe haujiheshimu. Bwana asifiwe. Mpaka kitu cha kwanza utajiheshimu ndiposa uweze kuheshimiwa. Bwana asifiwe. Tukasema ya kwamba hata kama mtu wewe ni kiongozi mkubwa na ukikosa heshima mwenyewe, utakosewa heshima na wadogo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi mahali popote umewekwa, ni lazima ujiheshimu na ukuwe serious, utoke katika mizaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mizaa ndiyo huleta dhambi. Kwa hivyo tuliweza kuongea maneno mengi sana, nitarukaruka na tuweze kujifunza kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hekima zako, katika mambo yako, Yote katika maisha yako, kitu cha kwanza weka Mungu mbele. Kitu cha kwanza tangulisha Mungu. Na ukiweza kutangulisha Mungu, Mungu atakusaidia katika maisha yako. Mungu atakusaidia mahali ambapo hauwezi. Bwana asifiwe. Kama majaribio yatakuja, Mungu atakuvukisha kwa sababu umeweza kumtangulisha Mungu. Bwana asifiwe. Wamama tumtangulishe Mungu katika maisha yetu, wazee tumtangulishe Mungu katika mambo yetu, vijana tumtangulishe Mungu katika maisha yetu, kwa sababu ndipo mnaanza maisha. Nyinyi vijana ni vizuri kusimama vizuri na Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati utasimama kwa Mungu, hakika mambo yako hayatakuwa mazito. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yetu Edu. Kwa sababu aliona yale hajaona, lakini Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe. Katika hali hiyo ni kujipa nguvu na kuomba. Kama sio maombi hakika hangeweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo hali haikuangi rahisi vile mnaona, ni hali ngumu sana, lakini Mungu kwa sababu ya ukuu wake na anamtumainia Mungu, Biblia inasema hautaaibika. Bwana asifiwe. Yeye atakusitiri kila mahali wakati unaenda, anakuzunguka kama mlima wa Zayuni. Bwana asifiwe. Yeye kila mara wakati anakuja anakupata kwa samu, anakuzunguka. Bwana asifiwe. Ni vile mnenaji wa kwanza amesema ya kwamba sisi kitu inaturudisha nyuma ni imani hafifu. Bwana asifiwe. Yaani atafanya kweli na huyu Mungu atafanya kweli. Alafu wakati sasa umeomba sana unaanza kukata tamaa. Nimefanya hii kazi ya Mungu kwa muda, nimefanya hii, kwa nini Mungu ananiruhusu nipitie haya? Kwa nini Mungu? Yaani unakuwa tena mtu wa kukashifu. Bwana asifiwe. Kama utakuwa mtu wa kukashifu, hapo hata usichoke kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anasema umwachie mambo yake, yeye anafanya kila kitu kwa wema wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaweza kujifunza kukua na yani heshima na kukua wamama waombezi. Utakuwaje muombezi? Biblia inasema ya kwamba tutasoma katika Mathayo 7:7. Nisiongee yangu. Tutaanza na Mathayo 7:7. Tupate msomaji.
Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zawadi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha. Yaani unajua sasa kuhusu maombi, hiyo ndio connection ama hiyo ndio sasa sahi kwa mfano ukatiwe simu yako, umekata mawasiliano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi ni kama mawasiliano. Bwana asifiwe, ya wewe na Mungu. Kwa hivyo ukipenda kuomba Mungu ni lazima hayo ndio mawasiliano yako katika wokovu, katika maisha yako. Mungu akiwa mstari wa mbele utaomba lolote. Yesu akasema ya kwamba ombeni. Bwana asifiwe. Omba utakalo, kwa sababu uko mikononi mwa Mungu na wewe ni mtu wa Mungu. Ni lazima uwe mtu wa kuomba. Omba chenye unataka. Bwana asifiwe. Iwapo mtu mtoto wake akimuomba, kama kwa mfano amekuomba mkate, Yesu akasema mtoto wako kama akikuomba mkate wewe unampea. Je, Mungu ni nani akose kukupatia wewe? Bwana asifiwe. Kama Mungu ukiomba Mungu anakupatia sawasawa na vile uliomba. Bwana asifiwe. Kama wewe unaomba Mungu kazi, Mungu atakupea kazi. Kama wewe una mahitaji yako yale ambayo unaomba kwa ajili ya maisha, Mungu atakupatia. Lakini ili ufikie malengo hayo ni lazima imani yako iwe thabiti kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tumefundisha kuhusu imani. Yaani sisi Tunaomba lakini hatuamini yule tunayeomba ya kwamba anaweza kutufanyia. Yaani unaomba lakini unaomba tu kwa sababu watu huomba. Bwana asifiwe. Wengi huenda tu kanisani ili aweze kukaa ahudumiwe na aweze kuombewa. Biblia inasema wewe mwenyewe inatakana unakiri maneno kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Unaomba mwenyewe, unatamka, unasema Mungu, mimi nataka maisha yangu iwe hivi. Mungu, mimi nataka siku moja unibariki na gari. Mungu, mimi siku moja. Yaani Mungu anaona kwa sababu unaomba atakupatia. Bwana asifiwe. Iwapo unaomba mtoto, iwapo unaomba nini, kila kitu chenye utaomba Mungu atakupatia kwa sababu yeye sio kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Ni sisi huwa tunajishusha imani, tunajishusha, alafu una doubt, tunasema na atafanya kweli. Wewe atafanya kweli. Bwana asifiwe. Yaani tayari shetani ameipa chenye kiko ndani mwako ambayo ni imani. Sasa wewe unaomba tu kwa sababu watu wanaombanga. Hata kwa mfano unaweza sema wacha niende nijaribu, niombe nione. Yaani una doubt. Bwana asifiwe. Hiyo imani yani umeigawa mara pili, wewe umebaki bure, shetani alitoa imani ndani mwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa kila jambo ni lazima tuwe waombezi, na ili ukuwe na maombi ya juhudi, Bwana asifiwe, ni lazima ukuwe na imani kwa lile jambo ambalo unaombea. Bwana asifiwe. Kama unaombea kazi, wewe kila siku ambia Mungu, mimi ninataka kazi. Bwana asifiwe. Kama ni ndoa, unaomba Mungu, mimi nataka ndoa. Bwana asifiwe. Yaani unakiri kile jambo ambacho unataka mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu na atakupea. Bwana asifiwe. Ni ile sisi hatujui njia ya kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Hata wengi hatujui kuomba. Saa zingine hata unajitupa tu na unalala. Unaamka asubuhi wewe umetoka. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba omba nawe utafanya nini? Utapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bwana asifiwe. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako, katika kila jambo nataka kukwambia, weka Mungu awe mstari wa kwanza katika maisha yako. Weka Mungu awe mstari wa kwanza katika kazi yako. Weka Mungu awe mstari wa kwanza katika maisha yako yote. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba ukiweka Mungu awe mstari wa kwanza katika maisha yako, mpaka lazima utathibitika katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili mtu awe bora sana, mtu huwa anang'ang'ana ili awe bora. Bwana asifiwe. Mpaka lazima kuna vita utapatana nayo, kuna changamoto utapatana nayo katika njia hiyo, lakini ili dhahabu iwe dhahabu ni lazima upita kwa moto. Bwana asifiwe. Ili dhahabu ikuwe dhahabu ni lazima inapita kwa moto. Kwa hivyo kuna maneno inaweza kuja ikuzushe, ikuvunje, ikutoe katika njia za Mungu, lakini Biblia inasema Mungu ni wa rehema nyingi. Bwana asifiwe. Ataweza kukusamehe na kukuweka safi tena ili uweze kutumika, ukuwe chombo ambacho kinatumika na Mungu. Bwana asifiwe. Na chombo kile ambacho kinatumika na Mungu ni lazima kiwe ni dhahabu. Biblia inasema viko vya dhahabu na viko vya fedha. Bwana asifiwe. Je, wewe ni fedha katika nyumba ya Mungu? Je, wewe ni dhahabu katika nyumba ya Mungu? Ama wewe ni vya udongo? Bwana asifiwe. Unaona, chombo cha udongo ni kitu cha kupembeleza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ikianguka chini inaisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe katika nyumba ya Mungu, wewe ni chombo gani katika nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe. Wewe ni chombo safi kinachomtumikia Mungu, ama wewe ni chombo cha mchanga? Unajua mchanga tu inabakingi tu ni chafu. Bwana asifiwe. Usitamani katika nyumba ya Mungu uwe chombo ambacho sio cha thamani. Bwana asifiwe. Tamani tu kukuwa wa thamani kila wakati katika nyumba ya Mungu, katika huduma. Tamani tu kuwa, yani hata kama hauna sauti, tamani tu hata kushika hata hii kipaza sauti siku moja, wewe naye utoe sauti mbele za Mungu. Biblia inasema waoga na wasinzi sehemu yao ni moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu, ili uweze kuonekana uwe wa thamani, kuwa mama muombezi, kuwa mzee muombezi. Bwana asifiwe. Hata kama utasema Tu maneno mawili. Hata kama utasema tu Mungu, hakika penye nimetoka ni wewe na penye nimefika ni wewe, na kushukuru. Biblia inasema mawasiliano hayo yako sawa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaenda haraka kwa sababu ya muda. Tutasoma katika kitabu cha tunaangalia tu kuhusu hao watu wale ambao walikuwa waombezi, walikuwa haje na waliishi maisha gani. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko na Mungu hautahofu. Yesu mwenyewe aliomba na alifunga. Bwana asifiwe. Kwa nini yeye akaomba? Bwana asifiwe. Omba lolote utakalo kwa Bwana naye atafanya nini? Atakupea. Kwa hivyo milango iko wazi, ni wewe kufungua moyo wako niwaambie Mungu, hili ni tamanio la moyo wangu, ama hii ni haja ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Ni tukue na imani. Kuwa na imani katika maombi yako. Kuwa na imani na uache yani ile mzaa mzaa. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mungu ukiwa na mzaa hautafanya chochote. Utakaanga tu ukishindwa na mimi nitafanya aje? Lakini wakati unamuita Mungu, Mungu atakusaidia, atakupa usemi, atakupa huduma. Tena ni vizuri kuuliza Mungu, mimi ni mtu wa huduma gani katika nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe. Kwani mimi ni mtu nitakaanga tu? Mimi ni chombo gani katika nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaangalia katika kitabu cha Mathayo. Bado tunaangalia kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu alikuwa akifundisha kuhusu maombi. Tutaangalia kitabu cha Mathayo 6. Nipate msomaji anisomee mstari wa 8 mpaka 14.
Mathayo 6 mstari wake wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunawasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa napita mahali ama nilikuwa na mzaa fulani. Bwana asifiwe. Wacha niseme sisi katika hali ya wokovu usione ya kwamba wewe ni wa thamani sana kuliko yule mwingine. Bwana asifiwe. Kila mtu anajua chenye anafanya. Sasa kuna wakati nilikuwa ninasemanga wale wenye wanasemanga Baba wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Yaani sikukuwa nimesoma Biblia nikajua ni neno la Mungu. Nilikuwa nasema wale wa Baba wetu wa mbinguni wanapita, yaani wale wa ndugu zetu wa Katoliki. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa ninaona ni kama ni sala yao tu, yani ni vitu zao ama ni nyimbo zao walikoti. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati mtumishi wa Mungu akawa akifundisha kuhusu maombi. Sasa wakati alikuwa akifundisha kuhusu maombi, akafungua hiki kitabu. Na nikawaza nikasema, Mungu unisamee kwa sababu nilifanya mzaa. Bwana asifiwe. Yaani sikukuwa ninajua ya kwamba ati kuna kitu, yani sijui ni shetani alikuwa amenipofusha ama ni nini, lakini sikukuwa ninaelewa kama hiyo ni sala na ni Yesu alikuwa anasali. Bwana asifiwe. Na akawaambia msikuwe kama wale wanafiki. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wale ambao sasa ni kama mimi mwenye sikukuwa najua na naanza kukashifu. Huyu anaombanga tu Baba wetu aliye mbinguni tu. Yaani hiyo tu ndio maombi yake. Hata huyu akiomba anasemanga tu Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Yaani nilikuwa mpumbavu wa ajabu. Bwana asifiwe. Na wakati nilijua hivyo niliweza kurudi chini na nikaambia Mungu unisamee. Bwana asifiwe. Akasema mnaposali sema Baba wetu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Unaona hiyo sala iko na yani hiyo hilo ombi liko na uzito. Bwana asifiwe. Yaani unaita Mungu, si eti ni kupatisha. Bwana asifiwe. Sasa wache ile imani ya kupapasa papasa, yani unaquote tu, lakini hii ni neno ambalo Yesu mwenyewe alisema. Bwana asifiwe. Baba wetu aliye juu mbinguni. Hakika Mungu ako juu mbinguni. Bwana asifiwe. Na Mungu anatuona.
Na Mungu anajua kabla mawazo yako, anajua. Hata sisi vile tumekaa hivi, si tumejifunza ya kwanza ya kwamba ombeni. Bwana asifiwe. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Sasa hapa akaanza kuwafundisha, kwa sababu kuna wengi hawakuwa wanaelewa maana ya kuomba ama wanaomba vipi. Bwana asifiwe. Hata kuna mtu yawezekana kweli haujui kuomba, haujui utaanzia wapi. Ni kama vile mtoto wa kujifunza kuongea, haujui utaongea nini. Lakini Yesu akawa akifundisha akasema, Baba wetu uliye juu mbinguni, na jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe. Yaani jina la Bwana litukuzwe. Wewe unamtukuza Bwana, unaanza kwanza kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Katika maombi yako, hakika wewe ni Mungu, jina lako litukuzwe Mungu, ufalme wako uje. Yaani wakati unaita ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu unashuka. Bwana asifiwe. Baba wetu uliye juu mbinguni, ufalme wa Mungu unashuka kwa sababu umemuita. Bwana asifiwe. Ombeni pasipokuwa na mashaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati unakuwa na mashaka hautajibiwa. Hapo ndio utakuwa tu katika nyumba ya Mungu. Jana tukajifunza tukasema kuna mnyama anakuanga ni mnyama na sio mnyama, anaitwa popo. Bwana asifiwe. Kitambo kabla hatujakuwa majua sana, tulikuwa tunaimbanga Sunday school. Usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege si mnyama. Yaani huyu ndege wakati unampata kama ameinua kichwa utashangaa ni mnyama ama ni ndege. Wakati utapata anapaa unaona ni ndege. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha ya Ukristo, Bwana asifiwe, wewe patikana mahali pale ambapo unastahili, usiwe kama ule mnyama. Ukienda huku unafanya hivi, ukienda huku unafanya hivi, ukienda huku unaomba hivi, ukienda huku unaomba hivi. Weka maombi yako standby. Bwana asifiwe. Kama ni kitu fulani unataka, sema tu, Mungu Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako li fulani, kwa sababu mapenzi yako ni ajabu. Unaanza kutamka maneno mazuri mazuri. Bwana asifiwe. Na wakati unaanza kutamka maneno mazuri mazuri, moyo wako na imani yako umeinua kwa Bwana. Bwana asifiwe. Usiangalie fulani atasema nini, hata kama ni kulia na kujigagaa chini, omba Mungu kama mwenye hautaomba siku ingine. Unaingia yani step ya kiroho. Bwana asifiwe. Wakati unaingia hiyo step ya kiroho, hautasikia yoyote ambayo yanafanyika hapa duniani, kwa sababu moyo wako uko wazi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Umefungua moyo wako na akili yako na mawazo yako iko juu. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeitisha ufalme wa Bwana, utaitisha ufalme wa Bwana na Mungu atashuka kwa ajili ya kinywa chako na imani yako. Bwana asifiwe. Wakati umesema, Mungu mimi nimechoka na hali ya kawaida, Mungu mimi nimechoka kubaki kwa level moja. Bwana asifiwe. Hiyo kitu umemaanisha, umeambia Mungu mapenzi yako Mungu yatimizwe katika maisha yangu. Mimi sitakuwa tu wa kuhudumiwa, mimi naye nataka kuhudumu. Bwana asifiwe. Yaani unaambia Mungu maneno kutoka ndani ya kinywa chako, na Biblia inasema Mungu ako juu mbinguni na ataona mahitaji yako na yeye atakujibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wale ambao waliita Mungu. Yesu wakati huu akifundisha alikuwa amefunga. Bwana asifiwe. Alikuwa amekaa mlimani, ameteseka na jua na kila kitu, na akawa akifundisha baada ya kutoka ya kwamba mnaposali msali hivi. Kwa hivyo hii ni neno la Mungu na ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wakati unasali, kabla haujasali usikuwe kama mnafiki. Yaani uko unawaza huku na huko unaomba. Bwana asifiwe. Uko unawaza fulani alinikwaza jana na huko unaomba. Mungu atusaidie sana na atusamee makosa yetu. Bwana asifiwe. Kila mara huwa tunakuwa na makosa. Kila mara. Kabla haujaomba vizuri, haujaingia mbele za Bwana, ambia Mungu akusamee makosa. Bwana asifiwe. Sio ati ni dhambi. Kuna makosa na kuna dhambi. Bwana asifiwe. Kukuja kutokuja ushirika. Umeahidi kitu haujafanya. Tumeweka wengi nadhiri hatujafanya. Mungu tusamee. Bwana asifiwe. Mungu akusamee. Kisha akisha kusamee, fungua moyo wako uwe wazi mbele zake. Bwana asifiwe. Uitishe ufalme wake na utashuka. Bwana asifiwe. Kwa sababu utaitisha kwa nguvu na kwa ujasiri. Kuna pasta mwingine akawa akisema, enyewe mnasemaga tu Mungu shuka. Mungu akiweza shuka hapo utasimama kweli? Si watu wote tutakimbia. Mungu shuka! Mungu Kuja hautasimama. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Sisi tuko upande gani? Imani yetu je, ni thabiti mbele za Mungu? Uko sawa wakati unaomba Mungu? Bwana asifiwe. Ama una doubt? Unasema wacha niokoke tu kwa sababu mwenzangu aliokoka. Vijana wale mmeokoka juzi, fanyia Mungu kazi ili tu Mungu aweze, yani wewe ukuwe barua katika mji huo, wakae wakisimulia matendo yako na utaona Mungu penye atakufikisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa watu waombezi katika nyumba ya Mungu, na tukajifunza ya kwamba wakati utakuwa muombezi, wema wa Mungu utakujilia. Bwana asifiwe. Ama utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani utakuwa utaonekana ukiwa mtu tofauti sana, hata kama hukulangi, hata kama unaishi maisha ya shida, mtu akikuangalia anaona ai, na wewe uko unapendeza sana. Ni kwa sababu ya ile yani neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu iko juu yako. Yani anaachilia hiyo kibali. Bwana asifiwe. Wakati unatoka Mungu anakusaidia. Unajua sisi ni kutokutosheka ndio hatunanga. Yani unaona wakati umeomba gari, Mungu amekupea gari. Unataka tinga. Wakati unapewa tinga, Mungu atakupea tinga. Unataka ndege. Wakati utapewa ndege, yani hatutosheki. Bwana asifiwe. Hiyo kutokutosheka kwetu ndio kunafanya imani yetu inashushika. Tunaanza kumdoubt Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa kila jambo mshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Unapoomba, omba hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani ni kama uko juu mbinguni. Unajua hapa duniani ni mahali pale ambapo Mungu anaangalia hivi. Bwana asifiwe. Sasa unaona mtu by the way, ukiwa juu, si ukiwa juu unaona kila kitu yenye inafanyika hapa chini. Yaani unaona vizuri sana kwa sababu huko wewe uko juu. Bwana asifiwe. Na hapa chini Biblia inasema ni mahali pa miguu yake, yaani miguu yake iko chini hivi. Kwa hivyo wakati unatembea hivi si mpaka uangalie chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Baba wetu aliye juu mbinguni ako juu, lakini miguu yake anatuona na macho yake anakuona hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoomba Mungu tuweke imani yetu thabiti kwa Mungu. Wakati unaombewanga uokovu, huwa unaamini. Bwana asifiwe. Si huwa tunaamini. Unaamini ya kwamba umeokoka na unaamini ya kwamba utamfanyia Mungu kazi. Hivyo vitu vyote unaapa na unaongea mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja akiokoka, wanashangilia malaika, yani huko juu wanafanya nini? Wanashangilia. Kwa hivyo hata wewe ulishangiliwa, hata mwingine huyo alishangiliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukimuita Mungu aje katika maisha yetu, tufanye vile Mungu anataka, kwa sababu yeye akiingia atakutengeneza. Bwana asifiwe. Hata ile unaona, kwa sababu gani tunakuwa na uoga? Kwa sababu gani hatutaki kufanya kazi ya Mungu? Kwa sababu hatujaamini ndani ya mioyo yetu ya kwamba Mungu ako ndani mwetu na Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaanza kujidoubt. Wakati unajidoubt hata ni rahisi kutoka katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Ni rahisi kuenda kwa sababu ile kiu ama hiyo neno haiko ndani mwako na wewe sio muombezi. Bwana asifiwe. Ni vizuri tujifunze kuomba. Tukiangalia watu wale ambao walikuwa wanaomba kama Anna na Penina. Bwana asifiwe. Biblia inasema huyu mama Ann alikuwa mama muombezi, na kabla hawe muombezi ni mpaka lazima alipata huyu adui wake, ndiposa huyu adui wake akampea kazi ya kumsongea Mungu. Bwana asifiwe. Wengi wakati wao wanapata majaribio huwa wanatoka katika njia za Mungu. Ninataka kukwambia asubuhi ya leo ama mchana ya leo, baki kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Majaribu yanapokuja, baki kwa Mungu. Bwana asifiwe. Huyu Ann na Penina, Penina aliweza kujaliwa na yeye hakujaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika ndoa watu wao wanaomba watoto, ama hiyo ndio baraka ya kwanza. Ukiambia mama yeyote, we unataka ubarikiwe na nini? Atakwambia mtoto. Bwana asifiwe. Lakini Penina aliweza kuja katika hiyo ndoa na yeye akajaliwa, yani walikuwa wake wawili. Sasa baada ya wake wawili, unajua hiyo ni vita. Bwana asifiwe. Huyu akajaliwa na huyu hakujaliwa. Kwa hivyo katika hali hiyo, huyo mama hakuna chenye angekosa, alikuwa na kila kitu, lakini hakuwa na mtoto. Kisha mwenzake akainuka akawa na kejeli kwake.
Ndiposa wokovu wa Anna ukaweza kufanya nini? Kudhihirishwa. Bwana asifiwe. Aliweza kusonga mbele za Mungu sana na akaweza kumsongea Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Hiyo mateso ikaweza kumsongesha mbele za Mungu, haikukuwa ya kumtoa mbele za Mungu. Unajua kama ni kukutoa mbele za Mungu, yawezekana ukasema iko plan B, naweza enda kwa waganga, naweza enda wapi, naweza enda wapi na nipate msaada. Bwana asifiwe. Lakini Ana akajua msaada wa pekee ni kwa Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Msaada wa pekee unapatikana tu kwa Mungu. Katika maisha yako kuna vitu maybe vimekusongesha sana. Bwana asifiwe. Maybe vimekushika sana. Kuna msaada unapatikana tu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ombeni lolote utakalo kwa Mungu, nawe utafanya nini? Nawe utapewa. Bwana asifiwe. Ninaona Anna kama angekuwa mama wa imani hivi hivi, angeweza kutoka katika wema wa Mungu, ama angeweza kukejeli Mungu kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba huyo mama kila wakati alikuwa anaenda kutoa dhabihu na mzee wake. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaambatana, wanatembea pamoja, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na uzito. Bwana asifiwe. Alikuwa na uzito kwa sababu hakukuwa amejaliwa kama vile mwenzake alikuwa amejaliwa. Bwana asifiwe. Kuna kitu maybe katika maisha yako haujajaliwa, ama umeomba Mungu muda mrefu, ama umetembea katika njia za Mungu na haujafaulu. Ninataka kukuambia baki katika miguu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ama baki katika wema wa Bwana. Mungu ni mwaminifu, wakati unamuomba kwa imani hakika atafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mambo mengine yasikutoe katika njia za Bwana. Kama ni majaribio yasikutoe katika njia za Bwana. Ni wakati sasa wa kumsongea Mungu na kuambia Mungu, mimi niko hapa. Hapo ndipo Mungu ataweza kujidhihirisha katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahianga sana, kuna wimbo inasemanga, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Hata kama baraka zako ziko zimechelewa, baki kwa Mungu, baraka hizo zikupate kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama umedhihakiwa, umeongelewa maneno machafu, hiyo ndio sasa dhahabu. Dhahabu, unajua dhahabu mpaka lazima ipite katika moto. Bwana asifiwe. Hata majaribio yakikupiga, usione ya kwamba huo ni mwisho. Bwana asifiwe. Huo ndio mwanzo wa maisha. Bwana asifiwe. Na wakati unaendelea kuishi, wakati muda unaendelea kusonga, ndiposa utaanza kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Utaanza kusimulia sasa, utaanza kukuwa na ushuhuda katika maisha yako ya kwamba Bwana, mimi nilikuwa chini na ukaweza kuniinua. Bwana asifiwe. Utakuwa wa faraja katika maisha ya wengine, utakuwa wa thamani katika maisha ya wengine. Bwana asifiwe, kwa sababu umeweka tumaini lako kwa Mungu na wema wa Mungu utakujalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, tubaki katika miguu ya Mungu na tukue waombezi. Bwana asifiwe. Tukiona waombezi kama vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, Bwana asifiwe, waliweza kuweka imani ya kuhatarisha kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ni lazima ujitoe mwenyewe, ni lazima uamue kutoka ndani ya moyo wako kufanya hizo vitu. Bwana asifiwe. Vitu za dhamana hazipatikani bure, ni lazima hizo vitu zipite katika changamoto. Bwana asifiwe. Na wakati unataka kuwa mshindi, ni lazima ukimbie ufaulu. Bwana asifiwe. Ni lazima mtihani uumalize ndiposa uwe wa thamani. Bwana asifiwe. Ama ndiposa ukuwe mshindi, ni lazima wakati ulianza wokovu, baki kwa Bwana mpaka wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Mpaka tumungoje Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo je, mchana wa leo wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Unataka kukuwa nani katika nyumba ya Mungu? Unataka kuwa wa kusindikisha tu, ama unataka kuwa wa thamani katika nyumba ya Mungu? Unataka kukuwa ule ambaye unaombewanga tu, hauwezi ombea mwenzako hata siku ingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana mchana wa leo ya kwamba ujielewe wewe ni nani katika nyumba ya Mungu na ukuwe na imani ya kuhatarisha. Bwana asifiwe. Amua tu siku moja mimi nitaomba. Hawajawahi sikia sauti yako, lakini omba. Bwana asifiwe. Hapo ndiposa Mungu atakujibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani yetu tuiweke iwe thabiti. Wamama tusimame kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Unaona wakati unagusa mtu na akuwe mtu wa kumtukuza Mungu ama kulea ile Mtu ambaye ni mdogo na aje akuwe hata wa thamani katika nyumba ya Mungu. Hiyo ni furaha sana mbele za Mungu. Wacha niseme tu mimi nimefurahi sana kwa sababu jana tulikuwa na wamama wachanga wale ambao hawajanena, lakini walikuwa na ujasiri wa ajabu. Katika nyumba ya Mungu usiwahi jidharau. Bwana asifiwe. Amua tu kitu kimoja, wewe ni wa dhamana. Mbona wewe wa dhamana kwa mambo ya nje na kwa mambo ya Mungu wewe si wa dhamana? Kwa hivyo tuambie Mungu mchana wa leo, ninataka usimame tu kwa miguu yako, umwambie, umuite Mungu, Baba wetu wewe uliye juu mbinguni, unanijua mawazo yangu na unajua maisha yangu. Ufalme wako uje Mungu katika maisha yangu. Mimi ninatamani nikuwe wa dhamana. Mimi ninatamani kukutumikia Mungu. Mimi ninatamani kusimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego waliweza kusimama Mungu na ukaweza kuwatetea. Hasa na mimi Mungu ninasimama juu ya imani hiyo. Unaweka maneno yako, imani ya kuhatarisha. Unaanza kumuita Mungu, anza kumwambia Mungu vile unataka maisha yako yawe mchana wa leo, kwa sababu Mungu anakusikia na huo uamuzi Mungu atakusaidia. Baba, nakupenda Mungu. Asante kwa ukuu wako, o Jehova. Wewe haufananishwi Mungu, na wewe haulinganishwi. Oh Baba wetu, wewe uliye juu mbinguni, Baba, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Mungu. Hayo ni maneno ambayo Mungu wewe unanena kupitia kinywa cha mtumishi wako. Mungu tusaidie, o Jehova mfalme. Wewe ni mwema sana, umetukuka na hakuna kama wewe, o Jehova. Tufanye kuwa wa thamani katika maisha yetu, tufanye kuwa wa thamani katika jamii zetu, kwa sababu Bwana jamii zetu zinatuangalia, familia zetu Bwana zinatuangalia. Tusaidie kukuwa watu walezi wa ajabu Mungu, tusaidie kutufanikisha, kwa sababu bila wewe Bwana sisi hatuwezi lolote Mungu, bila wewe hatuwezi kwenda. O Jehova, tusaidie Bwana, utusamehe makosa yetu Mungu. Tumekuwa watu wa kunung'unika, tumekuwa watu wa kukashifiwa, lakini Bwana mambo yote tunayaleta mbele zako mchana wa leo. Unitakase, unioshe Mungu, unisaidie nikiwa mbele zako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hakuna hali itakayoninyamazisha Bwana. Sitanyamazishwa na maneno ya dunia, sitanyamazishwa na shughuli Bwana, bali ninahitaji Bwana unihudumie tena, nijaze tena O Mtakatifu, niguze tena O Jehova Mtakatifu, niinue tena Bwana, vitu vyote vilivyoliwa na nzige Bwana, imani yangu iliyoliwa na nzige Bwana. O Jehova, wewe unasema unarejesha, unarejesha maisha yetu Bwana, unarejesha imani yetu tena Mungu, unarejesha imani ya maombi Bwana, unarejesha watu waliokuwa na juhudi, watu ambao wako na muziko katika nyumba ya Bwana, ili tukuwe wa thamani mbele zako Mungu. Katika kazi yako tupe neema hiyo Bwana, nipe kibali ninaposimama Bwana, ili wema wa Bwana uwe juu yangu Jehova. Unastahili mtakatifu, unastahili Jehova. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu, unastahili asubuhi ya leo. Hakuna wa kufanana na wewe Mungu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova. Asante kwa